Bwana, hapa niko na vijana wengine ambao pia nao wanajihusisha na uendeshaji wa bajaji hapa wilayani Sengerema, au sio? Eh bwana, mambo vipi?
Mambo fresh, niko good kabisa.
Uko poa? Wewe unajulikana kama nani?
Julikana kama Simon Robert.
Simon.
Yeah.
Bwana Simon, unajishughulisha na nini?
Jishughulisha na bajaji.
Unajishughulisha na bajaji, au sio?
Yeah.
Bwana, mambo ni aje?
Ah, safi tu kama kawa kabisa.
Makawa. Unaitwa nani?
Naitwa Mi King Museveni.
Au sio? Wewe unajishughulisha na nini hapa mjini?
Eh, najishughulisha na uendeshaji wa bajaji.
Sawa kabisa. Eh bwana, wewe ni dereva bajaji, si ndio? Labda ndo ndoto yako ambayo ulikuwa unaiota kila siku kuja kuwa dereva bajaji.
Ah, tuseme tu ilikuwa kama ndoto yangu. Maana mi kwanza, yani tuseme kama ilikuwa tu ndo kama ndoto yangu. Maana tu kwanza kadiri ya kipato changu. Niliona nikianza kuendesha bajaji ndio itaweza kuniingizia kipato. Naona kwa maana hiyo.
Ukiachana na kipato, labda kuna ndoto ambayo unatamani, labda ulikuwa unatamani kuja kuwa askari ukubwani, labda kuja kuwa nesi, kuwa dokta, kuwa rais,
Ah, tuseme kwa kweli mimi nilikuwa natamani tu hata niwe mbunge.
uwe mbunge.
E, yani ndo ndoto yangu nilivyokuwa nahisi labda nitakuwa kama mbunge. Lakini kwa ajili ya hatua ya maisha yanavyozidi kuchanganya, ndo ikabidi ni jiunge katika kikundi cha kuendesha bajaji.
Au sio? Unahisi ni kitu gani ambacho kilikufelisha kwenye kufikia ndoto yako?
Tuseme tu cha kwanza tuseme tu katika maisha, yaani mazingira ya maisha tunayoishi ndo sababu kubwa ya kutufaidisha katika kufikia ndoto zetu. Na pengine uwezo tu wale wa wazazi kutokidhi mahitaji ndio unasababisha zaidi.
Kwa hiyo unaweza kuniambia mpaka kufikia hapa umekatia kabisa tamaa ndoto yako?
Ah, sasa hivi ndoto yangu tuseme tu kama vile nimeshajikatia tamaa kwa kuwa sasa hivi umri umeshaenda kidogo na kidogo sasa hivi kwa mfano kama masomo nilipo komea tu kidato cha nanili kidato cha nne nikakatisha masomo. Kwa maana kwa sasa hivi ndoto yangu tuseme tu shapotea kabisa.
Wewe umesoma mpaka darasa ngapi?
Mimi tuseme nimeshasoma hadi nikomea kidato cha nne.
Kidato cha 4. Mbona hiyo inawezekana kuwa mbunge kabisa?
Sawa, yenyewe inawezekana Alex hadi ujiunge kwenye siasa alafu kwa baadaye ndio ufanyeje, ndio uwe mbunge zaidi. Maana huwezi kupewa tu ubunge, huwezi kupewa tu ubunge bila kuingia kwenye siasa zaidi.
Au sio?
Eh,
Bwana, ulikuwa na ndoto ya kuwa mwanasiasa, si ndio? Ya ulikuwa unahitaji uje kuwa mbunge baadaye, si ndio? Hem, jaribu kidogo kama kuomba wananchi wako kula, wakupigie kula ili uweze kuwa mbunge wa jimbo lao. Ongea na wananchi hapo.
niongee na wananchi. Hasa sasa hivi wananchi tu tuseme, na mimi sasa hivi nimeshajikatia tamaa kwa kuwa nilifeli mwanzo, maana kumbe kitu natakiwa ukiandae kwanza. Mimi nilijaribu kiandaa nikafeli, ila sasa hivi
Yaani nilikuwa nahitaji kwa sasa hivi hapa ujaribu kujinadi.
kujinadi.
Ujinadi hapa, yani uwashumu kama upo ndo unaomba kula kwa wananchi wako sasa. Leo ni mkutano wako wewe. Wananchi wamekuja hapa na kusikiliza wewe, mtu ambaye unahitaji ubunge.
Kwa mfano kama mimi ningekuwa mnanili, ningewaomba wananchi wanipe kule ili kusudi niwatengenezee maendeleo mazuri, kwa mfano kama vile miundombinu, mabarabara, maji, unaona. Kitu kingine na huduma zingine ingewasaidia. Hizo sasa zilikuwa ndoto zangu, lakini sasa hivi nimeshafeli.
Sawa. Kwa Sengerema hapa unahisi kuna changamoto gani? Ukitazama tu wewe kama mtu ambaye ulikuwa unatamani kuja kuwa mbunge baadaye. Ukitazama tu kwa sasa hivi unaona kuna changamoto gani upande wa miundombinu?
Sasa hivi nikitazama sana, kwa mfano kama mimi mwendesha bajaji, sawa, barabara, miundo mbinu ya barabara sawa ipo, lakini maeneo mengi, lakini sehemu zingine, kwa mfano kama vile zile barabara za mtaa haziko imara sana. Muda mwingine wanatengeneza tu, lakini kwa baadaye zikinyesha mvua moja mbili hivi, miundombinu tena inaharibika. Na hilo yani tuseme sijui uboreshaji hauboreshi sana kulingana na ile mitaro tu ya kuweza kuteremsha maji yale.
Au sio? Mimi nakubali sana. So ngoja nizungumze na mwanetu tena hapa. Bwana, umesema wewe upo ni dereva bajaji, si ndio? Labda ulikuwa na ndoto gani nyingine tofauti na uendeshaji wa bajaji?
Yaani ndoto niliyokuwepo nayo hapa hivi ni kuwa DJ mkubwa Tanzania.
Ni kuwa DJ mkubwa Tanzania.
Mpaka sasa hivi umefikia wapi kwenye kuisimamisha ndoto yako?
Kwa sasa hivi bado tunakomaa, lakini ukiangalia kwa hapa wilayani kwetu udj haulipi sana kama mikoa mingine tunavyoona, unaona. Kwa hiyo kama haulipi tunaufanya tu basi, kwa vile ni kitu ambacho tunakipenda na tunataka kiwe ndoto yetu. Maybe kwa hapo baadaye kuna watu watatuona tunavyofanya, watapenda, watatubeba. Lakini ukiangalia kuna ma DJ waliokwisha kutoka hapa wilayani kama DJ Jongo, DJ Joji, waliko huko wanafanya vizuri, kwa sababu kule DJ anatambulika na anaonekana thamani ya DJ ni ipi. Ni tofauti na hapa wilayani kwetu. Wilayani kwetu hapa unaweza ukafanya kazi sawa, lakini hatuna uthamani kama mikoa mingine na wilaya zingine.
Labda kwa upande wangu mimi nikuulize, unaposikia neno ndoto, kwa upande wako unaelewa nini? Mtu akikuuliza una ndoto gani, kwa upande wako unaelewa nini?
Ndoto tunakuwa na maana ya kwamba ni malengo ya kile unachokitaka kije kiwe hapo baadaye. Sawa. Ndio hivyo.
Labda mimi ningehitaji kujua labda kuna jitihada gani au wewe ni dereva bajaji, lakini pia unasema una ndoto ya kuja kuwa DJ, si ndio? Labda nataka kufahamu ushaikatia tamaa hiyo ndoto yako au bado upo unapambana nayo?
Kwanza kukata tamaa. Katika dhambi moja kubwa katika maisha ya binadamu ni kukata tamaa. Mimi naendesha bajaji, lakini kuna wakati ambao natenga muda wangu kufanya kazi yangu ya DJ. Mara nyingi
Labda ningehitaji kujua hapo kwenye muda hapo. Labda mara nyingi naona bajaji ni kuanzia saa asubuhi ile mpaka mida ya usiku saa 6. Wewe ni muda gani ambao umejitengea kwa ajili ya kufanya, kwa ajili ya kujisogeza kwenye ndoto yako?
Joe, bajaji kwanza, unapokuwa dereva bajaji kuna mambo mawili. Kuna kumiliki bajaji au kuna kuchukua bajaji kwa day worker. Ndio kitu ambacho mimi nakuwa nakifanya, naendesha kwa muda fulani, ikitokea kazi mfano harusi, sherehe, hivyo naenda nafanya kazi, naachana na bajaji, naenda kwenye kazi ya muziki hivyo. Au nikiwa hiyo siku sijachukua bajaji, kwa day worker, kwa rafiki zangu, kwa washikaji, na kuwepo ghetto tu nafanya michongo yangu, napanga kama ni playlist, kama ni ngoma napiga, kama ni kufuatilia ma DJ wakubwa waliotutangulia wanafanya namna gani hivyo yani.
Unahisi kwamba ili kuwa DJ mkamilifu kabisa ni vitu gani ambavyo unatakiwa uwe navyo?
Vitu ni vingi. Kwanza uweke nia kwenye hiyo kazi unayoitaka, si ndio? Mfano DJ, lazima uwe makini na uwe tayari kufanya kile kinachoendana na hiyo kazi. Aidha, kwa mfano sisi ambao tupo mtaani hatujaenda shule za UDJ. Kuna shule ya UDJ ambayo unaweza kwenda ukafanya kule, ukafundishwa namna ya upigaji, namna ya kufanya kila kitu ukafundishwa. Lakini kwa sisi ambao bado hatujafikia uwezo huo, yani hatuna pesa za kutosha, tunapambana tu kwa mtaa. Ndio maana unakuta wengi tupo wilayani, lakini ingekuwa kwamba tumeenda kusomea kwenye shule fulani tungekuwa tumeshafika mbali. Lakini kwa sasa tunakomaa mtaani, tunafanya street DJs, nadhani unazielewa, tunazifanyia mtaani humu humu. Kwa hiyo kuja ukatoboe sio leo, unaona. Na ukiangalia mara nyingi unakuta makampuni mengi hayana mashine, yaani I mean Pioneer, na hicho ndicho kinamfanya DJ aonekane kweli ni DJ ukiwa unatumia Pioneer. Lakini kwa hapa wilayani kwetu wengi wanatumia laptop. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Kwa upande wako unajua ma DJ ni wengi sana, na ukiangalia labda wewe kwa upande wako umejitengenezea utofauti gani na ma DJ wengine ili kusudi mtu aikuona hivi aikutazama, labda mtu anahitaji DJ, radio anahitaji DJ, aone kwamba hapa kuna kitu na kuna utofauti na ma DJ wengine?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema sipo tofauti sana na wengine, lakini naweza nikawa tofauti na wale baadhi, kwa sababu mimi napiga sehemu yoyote, klabu hivyo, kwenye sherehe, kwenye maharusi, hata redioni pia naweza. Ni tofauti na kuna ma DJ wengine unakuta yeye akiwa ni DJ wa sherehe unakuta anaweza kupiga sana sherehe, mfano harusi, lakini ukija kumleta upande wa redio hawezi. Au ukikuta DJ wa klabu unakuta anapiga nyimbo sana za klabu, ukimpeleka kwenye sherehe mfano harusi hivi za kidini unakuta unamtoa mchezoni, unaona. Lakini unaambiwa unapokuwa DJ inatakiwa uwe unaweza vyote, kwamba ukija upande wa klabu, ukipiga kwenye sherehe yoyote, mikutano nini, huo unaelewa, sio kukaa DJ wa upande mmoja.
Sawa, mimi nakubali sana. Eh bwana, hii hapa ni Ndoto za Mtaa ndio iko hewani, au sio? Mimi ni Kirigo 24 Ngoko TV.
Zama YouTube tu subscribe. Mimi nakubali sana. Hapa nimekaa na wana wawili. Huyu mmoja yeye ana ndoto za kuja kuwa mbunge, lakini yeye kwa upande wake anasema ndoto yake ndio ameikataa tamaa hivyo, au sio? Lakini pia pembeni yangu hapa niko na Mwamba, yeye ana ndoto ya kuja kuwa DJ mkubwa hapa Tanzania, au sio? Mimi kwa upande wangu namuombea aweze kufikia ndoto yake, aweze kukamilisha ndoto yake. Mimi nakubali sana wanangu, saluti sana, endelea kuifuatilia Ngoko TV. Kipindi hewani ni Ndoto za Mtaa, ukiwa na Kirigo 24. Hashtag kubwa sana iende kwao Top in Town, lakini pia Tone Quality Bakery. Mimi nakubali sana, sauti sana.